2017 wananchi walivyosema pawekwe mwenge ili kusukuma mradi, hali unayoiona ya kufyeka majani kuingia kwenye hili tenki ilifanyika vile vile kama leo walivyosikia kwamba naibu waziri anakuja, pakafanyika maandalizi ya kufyeka majani ili suruali yako isiloe kufika kwenye mradi huu. Mradi huu tumeweka hilo jiwe la msingi mwezi wa 6 mwaka 2017. Haya mabanzi unayoyaona haya yalikuwa ni zimamoto kupiga plasta ili mwenge ufike hapa. Baada ya kufanyika hivyo tangu 2016 hakuna aliyekumbuka mradi huu. Sisi kila siku tunaambiwa Chalinze kule maji bado, Chalinze kule maji bado. Lakini hata ule ukaguzi wa kuangalia ile pesa waliolipa imefanya kitu gani, hakuna kinachofanyika. Ni kuombe ofisi yako nao waache kukaa ofisini, watoke waje watupunguzie makali kwa wananchi huku, kwa sababu wao wangekuwa wanafuatilia hata taarifa zinazopelekwa wangejua kwa kweli kwamba kuna changamoto, wangekuja wakaona. Pengine hapa tunapopita leo kwenye majani yaliyofyekwa tungekuta kidogo angalau kuna miguu inayokuja kuja hapa. Hebu tupunguzieni mzigo kamati ya ulinzi na usalama, na wale wa wizarani miradi ya muda mrefu watoke waje waiangalie kunani. Hii ni mojawapo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Serikali tunadaiwa na wananchi wa Gwata. Waliambiwa mradi huu, kwa nini hutuambii kwamba mradi huu ulikuwa unaanza 2015? Matumaini ya wananchi kupata maji, duration ilikuwa ya period ya muda gani? Sidhani kama ni ndani, ilikuwa ndani ya miaka miwili wananchi wanywe maji. 2015, 16, 17, 18, 19. Miaka mitano imekwisha, utekelezaji wa ilani haujafanyika. Tuna deni kubwa sana mheshimiwa. Tuombe ofisi yako kweli, kama kweli wako committed, isifike mwezi wa 4 mwaka ujao wananchi wa Gwata wawe wamepata maji. Tutakuwa na majibu ya kuwaambia hawa wananchi.
Hatuwezi kuona utapeli unafanyika alafu sisi tukakaa kimya. Cha kwanza, hizi ni fedha za wananchi walipa kodi maskini wa Gwata ambazo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameleta fedha hizi ili wananchi wapate maji. Kwanza huyu Don Consult ambaye amedesign mradi huu kitapeli, naomba TAKUKURU imuite imhoji. Kwa nini anachukua fedha, yeye anakwenda kununua magari, anaendesha maisha yake, lakini wananchi wa Gwata wanapata tabu.
Ofisa TAKUKURU yupo hapa
Lakini la pili ni waombe sana wataalamu wetu wa Wizara ya Maji, tabia ya kujenga structure na kutumia gharama nyingi ili hali hamna assessment ya chanzo ikome.
kwa
Hauwezi wewe ukanunua majembe ili hali hata shamba lenyewe la kulima huna. Leo unajenga matenki haya, mnajenga masampweli, huko ni kujenga chuki kwa serikali ili hali maji hakuna. Tabia ya kujenga mastructure, mamiundombinu na kuwalipa wakandarasi ili hali hakuna assessment ya chanzo ikome. Mradi huu mkataba wake ni milioni 440.
Ndio.
Mpaka sasa milioni 260 na zimekushalipwa, wananchi hawana maji.
maji.
Yaani mradi wa milioni 400 watu hawana maji, unasema ziletwe tena milioni 300, yani zende kwa 700, wakati hata tone la maji hawana. Na hizo fedha ambazo milioni 374 mnasema mnataka kuongeza sample, si ndio?
Ndio.
Sample maana yake nini?
Na maji.
Tenki linalopokea maji mnataka kulijenga kwa ajili ya kuyajaza haya matenki, maji mnatoa wapi?
Tunatoa Chelewa.
Utajengaje tenki wakati huna uhakika wa maji?
Kisha sema hata eneo lenyewe maji hayawezi kufika,
Utajaza mchanga? Na wewe unasema kabisa katika taarifa hata hapo pamoja na chanzo hicho unasema kina chanzo kina maji madogo.
chanzo kina maji madogo.
Mimi ukinipeleka maji hapo hapo Visikazi
Visakazi maji bado.
yamefika?
Bado.
Sasa kama hayajafika unatengenezaje hii sample ya milioni tena 374? Utajaza nini? Unajua wataalamu wetu mtusaidie. Yaani sisi wakati mwingine viongozi tunapochukua hatua, yani inaonekana kama mtu anaonewa. Hivi wewe mtaalamu ungekuwa daktari, si ushaua watu wengi? Hebu soma huu mradi wa Origin milioni 400. Hii hapa mmeshasema kwamba mmejenga sample Mnajenga ya lita 25,000, lakini mnasema mnajenga tenki la lita 25,000 na kuna tenki lingine la lita 50,000. Swali dogo, hivi hili sample well ya lita 25 inaweza kujaza tenki la lita 75?
Haiwezekani.
Eh?
Ndio maana tuliamua kubadilisha design.
Sasa haiwezekani. Kwa mfano hapa, unajua huyu alo design mradi ameshalipwa fedha, yaani fedha zipotee tu kijingajinga. Unajua huwezi ukaona uchungu wa maji kama huna shida ya maji. Yaani unaweza ukaona tu kawaida, hawa watu wanateseka na hii fedha ya serikali. Hatuwezi tukakubali kwamba fedha imekuja alafu sisi tuchekecheke. Hicho kitu hakiwezekani.